Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, moja kati ya moment ambazo Zari the Boss Lady amekuwa akizimisi sana na amekuwa akishindwa kujizuia kusema za ukweli, ni mtu ambaye anaonekana kabisa akiwa na emotional na akionekana kusema za ukweli ni kweli kabisa alivutiwa na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikumbuka vile vitu ambavyo waliweza kufanyiwa kipindi ambacho yeye alikuwa katika kipande hiki hapa cha Tanzania, na akionekana kabisa kweli kabisa kuna vitu ambavyo amemisi sana kutoka kwa Diamond Platnumz. E bana, hata kama ingekuwa ni nani, lazima tu vitu kama hivyo hapo vingeweza kuhappen, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuenjoy na Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kufanya vitu vingi sana. Yeye tuliona kabisa kuna moment ziliweza kuhappen, tuliona kabisa waliweza kwenda wote mpaka uwanjani siku ya mtani jembe, nikimaanisha Yanga na Simba. So vitu kama vile pale ni moment ambayo kusema za ukweli mtu kuweza kuisahau kirahisi rahisi ni ngumu sana. That's why Zari amekuwa kama vile akipata tabu sana kutokana na zile moment ambazo amekuwa akizikumbuka. All in all, lazima tutambue kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijielewa sana na wamekuwa wakijitafuta sana kwa kila kitu, ili mradi tu kuhakikisha kwamba anapata yale maisha yake ambayo ni bora, lakini pia yale maisha ambayo yatamfanya yeye siku zote aweze kulea familia yake vizuri na yatamfanya maisha yake aweze kuyacontrol vizuri na bila kutegemea msaada wote. So Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wachapakaji kazi sana. Always wamekuwa wakichapa kazi na kuamini kabisa kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake ni kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kutokujali watu wanaongea nini wala watu wanataka nini katika maisha yake. Kwa sababu tuliona kama watu wengi waliweza kumwandama sana Zari wakati ule pale akizinguana sana Diamond Platnumz, lakini at the end of the day waliweza kuongea, at the end of the day pia wakaweza kumwacha Zari kama Zari aendelee na maisha yake yeye kama yeye. So bwana, mtu kama Zari sio kwamba hajaweza kukosea chochote, kwa sababu mtu yoyote lazima angekumbuka moment zozote ambazo zingeweza kuhappen wakati umekuwa na mtu ambaye kusema za kweli umeweza kuzaa naye, umeweza kufanya naye vitu vingi. So kitu kama hicho hapo ni kitu cha kawaida sana na ni kitu ambacho ni cha kuonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wana real love na watu wamekuwa wakirespektiana kwa kiasi gani. So kitu kama hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli Zari the Boss Lady ameamua tu aweke wazi ni jinsi gani ambavyo amemkumbuka sana Diamond Platnumz kutokana na zile moment ambazo aliweza kupitia. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli si kitu kibaya vile, wala sio kitu eti cha kubezwa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu mapenzi bana yaacheni tu yaitwe mapenzi. Vitu vingi sana vinaweza kuhappen katika mapenzi, watu wengine wakakuona mjinga, lakini hiyo ndio meaning ya love. So kila mtu angeweza kufanya kwa upande wake chochote kile ambacho anachoweza kujisikia katika upande wake wa mapenzi. So Diamond bwana, kitu anachokifanya ni kama vile anampa moyo Tiffah, lakini pia kuona kabisa ama kumuonyesha kabisa Tiffah ni moja kati ya watoto wake ambao amekuwa na thamani kubwa sana na asingeweza kumwacha eti apate tabu tu, hali ya kuwa yeye yupo, lakini pia hali ya kuwa kama vile vitu ambavyo anahitaji vifanyike Vinaweza kufanyika. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata uchungu sana kumwona Tiffah akimlilia yeye, hali ya kuwa kitu ambacho yeye kuweza kukaa na baba yake Diamond Platnumz kilikuwa possible kabisa, lakini kutokana na situation ambayo iliweza kutokea before, basi mpaka wakiweza kuweka vitu sawa na Zari the Boss Lady aweze kukubali Tiffah aweze kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, basi kitakuwa kitu cha maana sana. Lakini unachotakiwa kujua tu ni kwamba si rahisi sana kwa Zari the Boss Lady kumruhusu moja kwa moja Tiffah aje akae na Diamond Platnumz. So bwana, kila mtu nahisi anawaza kama vile ambavyo Diamond Platnumz pia amekuwa akiwaza, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akimpenda sana Tiffah for any means, kwa hali yoyote ile, na tunaona kabisa ni moja kati ya watu ambao wanataka kufanya mipango fulani ya kwenda kumchukua Tiffah katika kipande kile pale cha South Africa, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa sana akimpenda Tiffah, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinajionyesha wazi, na ndio maana kila mmoja amekuwa akihisi kabisa kwamba inawezekana kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufunga safari yake at any time ili aweze kwenda kumchukua Tiffah, na kitu hicho hapo kinaonekana wazi kabisa na wala hakiwezi kupingika wala hauwezi kukitilia mashaka, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu cha kuvutia sana kuona baba anampenda sana mwanaye ambaye hawajaweza kuonana kwa muda mrefu sana. So bwana, kila mtu amekuwa akitamani sana kuona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakiweza kuoana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na bahati sana na Diamond Platnumz. Hivyo kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba kama Zari the Boss Lady atakuwa katika maisha ya Diamond Platnumz, basi vitu vingi vingeweza kufunguka kwa upande wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo kila mtu amekuwa akikithink positively na kuamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na nyota kali sana, lakini pia wamekuwa na respect kubwa sana. Basi tunaweza kusema kwamba Zari the Boss Lady ni among of them, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao siku zote akiwaga na Diamond Platnumz, basi vitu vingi sana huweza kufunguka na kila mtu huweza kumpenda sana Diamond Platnumz kuliko before. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia kitu gani ambacho wewe umekuwa ukithink, kitu gani ambacho umekuwa ukifikiria, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kukuwekea.